Karibu tena moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo, mahojiano ya siasa, mahojiano ambayo hujia kila siku ya Jumatatu saa 2 usiku, ambapo viongozi wa siasa eneo la Mlima Kenya wanazidi kulumbana kufuatia ni nani mbabe katika siasa eneo hilo. Wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua wanasema watasimama na kiongozi huyo, wakimshtumu kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kwa cheche zake za maneno dhidi ya naibu rais. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Sami Mkaile alikuwa na usemi wake kuhusiana na masuala hayo. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Brandford Namure moja kwa moja na mahojiano hayo.
Naam, mtazamaji wa runinga ya Magharibi, Jumatatu njema, ujambo na karibu kwa mahojiano yetu ya masuala ya kisiasa Jumatatu hii, ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala kadha wa kadha, ikiwemo masuala yanayofungamana na mikasa ya moto ambayo imezidi kushuhudiwa katika mashule yetu haswa juma lililopita, ambapo pia tutaangazia masuala ya ubabe wa siasa katika eneo la Mlima Kenya, bila kusahau masuala ya serikali za kaunti, ambapo baadhi ya wale wafanyakazi wa kaunti wanatishia kwamba huenda wakalazimika kugoma kufuatia kucheleweshwa kwa mshahara wao kwa takriban miezi 3 kufikia sasa. Haya yanajiri wakati ambapo mkaguzi wa fedha za umma akisema kwamba ufisadi umekithiri katika kaunti mingi, jambo ambalo linachelewesha miradi ya maendeleo kuweza kutekelezwa katika serikali zile za ugatuzi. Naye Sami Mukaile katika masuala haya ambayo tutakuwa tunajadiliana naye moja kwa moja, karibu sana.
Asante sana Brand.
Tutakuwa tunaanza na suala la mikasa ya mioto katika shule ambapo tumeweza kuona takriban wanafunzi 21 kule Endarasha, kaunti ya Nyeri, wameweza kupoteza maisha yao kufuatia ule mkasa wa moto. Na tumekuwa kwamba kabla shule hazijaweza kuundwa kwa shule za bweni, kuna zile sheria ambazo Wizara ya Elimu huwa inaweka mikakati kuhakikisha kwamba sheria zile zinafuatwa. Tetesi zinasema kwamba katika shule ile ya Endarasha na shule mingi za bweni humu nchini sheria zile hazifuatwi. Mbona swali hili linakuwa?
Kwanza Bwana Brand, nataka nipeane risala za rambirambi kwa familia na shule ya Endarasha ile ya Nyeri kwa ule mkasa mkubwa sana. Ilikuwa jambo la huzuni sana kupoteza watoto wale, watoto wengi sana kwa njia ya kusikitisha kama hiyo. Nikirudi kwa swali lako Bwana Brand, sisi kama taifa tumekuwa taifa lenye halizingatii mambo mengine. Na huu si mkasa wa kwanza wa moto kutendeka kwa taifa letu. Kulikuwa na moto mwingine ulikuwepo Chepjoy karibu na Nairobi pale, watoto waliaga wengi sana. Hata juzi kumekuwa na mkasa mwingine wa moto hii shule ya Mingoma High School. Na sisi tumekuwa taifa lenye hatuweki mikakati ya kuzuia haya majanga. Sisi tumekuwa taifa lenye kwa kimombo wanasema reactionary nation, ya kwamba wakati janga limetendeka ndio tunakuja tunasema ya kwamba tufanye hili na hili. Baada ya hapo hatufanyi vile, tunatoka. Na mimi nasema ya kwamba nalaumu wakubwa wa elimu maeneo haya ya shule zetu, kwa sababu hao wakubwa wa elimu ndio huwa wanatembea kwa mashule kuangalia kama miundo misingi ya shule imefikia kile kiwango cha elimu cha shule ya kufunza wanafunzi. Kuna hao wanaita quality assurance officers. Hawa quality assurance officers wakitembea kwa mashule, wengi wanachukua rushwa na hawawezi kufanya kazi yao vizuri. Kwa sababu hii shule ukiangalia kwa sasa hivi, hiyo shule imekuwa ikiangaziwa kwa vyombo vya habari ya kwamba miundo misingi yao, infrastructure ya shule ilikuwa mbaya sana. Wanafunzi walikuwa wanalala kwa bweni na ni wanafunzi wengi sana. Alafu jambo lingine ni kwamba bweni halikuwa limewekewa zile viwango vya kuhakikisha kwamba wanafunzi wako salama. Kwa sababu ukiangalia mabweni ya mashule, bweni halifai kukuwa na grills kwa madirisha.
Naam.
Bweni linafaa likuwe na emergency exit, wakati kuna janga wanafunzi wanatoroka. Lakini ukiangalia mashule mingi unapata bweni liko na madirisha na madirisha yako na grills. Sasa wakati majanga kama haya yanatendeka, watoto hawezi jinasua kutoka hapo. So sisi tunasema tu ya kwamba kidole cha lawama tuangazia serikali, na tukiangazia serikali tuongelea kuhusu quality assurance officers, hao maafisa wa elimu wenye hutembea kwa mashule kuhakikisha kwamba viwango vya mashule, miundo misingi ya shule iko sawa, ndio yale mazingira yakuwe mazuri na yakuwe mazingira salama ya wanafunzi kuweza kusoma.
Naam.
Swala hili linakuja wakati ambapo kuliweza kuwa na tetesi mwaka uliopita kwamba shule za bweni zikaweze kuondolewa kabisa ziwepo, na swala hili lilikuja kwa sababu ya kutokana na ile wanafunzi kuzidi kuendelea kuchoma shule zao. Sasa hivi kuna wale ambao wanasema kwamba shule za bweni za shule ya msingi ziweze kuondolewa. Labda wewe unaonelea vipi swala hili?
Mimi sioni jambo la kusema ya kwamba tuondoe mashule ya bweni ya kwamba ni suluhisho. Hiyo haitakuwa suluhisho kwa sababu bado iwapo tutaondoa shule za mabweni tuseme ya kwamba zikuwe shule za kutwa zenye wanafunzi wanaenda asubuhi wakirudi jioni, hilo halitasaidia kwa sababu bado inaanza na miundo misingi kwa mashule, viwango kama mashule yametimiza viwango vile, kwa sababu hata bado tukiondolea mabweni tuseme ya kwamba shule za mabweni tuondoe, na bado hatutimizi yale viwango vya shule kuwa katika mazingira mazuri, bado haya majanga yatakuwa. Na hatuwezi sema ya kwamba tuko na mfano gani wa nchi gani yenye imeondolea wanafunzi wa bweni. Kuna nchi nyingi zenye ziko na wanafunzi wa bweni wanalala shuleni, lakini bado hizo nchi hazipati majanga yenye sisi nchi yetu iko nayo. Sisi tunasema ya kwamba donda sugu kwa taifa letu ni ufisadi. Ni wale maafisa wa elimu wenye wanakula rushwa na hawataki kuhakikisha ya kwamba viwango vya shule viko sawa. Tukisha deal tu na hao ya kwamba tuwaondoe ama tutatue swala hilo, mi naona ya kwamba tunaweza endelea tu mbele vizuri. Yes.
Na tukisalia katika eneo la Mlima Kenya, tuangazie ubabe wa siasa katika eneo hilo, kwa sababu baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanazidi kulumbana sana. Kuna wale waandani wake naibu rais Rigathi Gachagua wanasema kwamba hawatishwi, wataendelea kumtetea naibu rais. Kuna wale ambao pia wanamuunga kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah mkono, pia nao wanasema kwamba hawatishwi, kwamba wataendelea kutetea azma ya watu wa Mlima Kenya. Ni nani ambaye anafanya kwamba viongozi hao wahisi kwamba wanataka kutishiana?
Fred, yale mambo yenye yalifanyika wakati William Ruto alikuwa naibu wa rais na Uhuru Kenyatta akiwa rais, mambo yale yale bado ndio yanatendeka sasa. Nilikuwa hapa wiki iliyopita na nikasema ya kwamba kulikuwa na nia, na hiyo nia ilionekana wazi ya kwamba Rais William Ruto ameanza kumtenga naibu wake Rigathi Gachagua, na wandani wake wanasema ya kwamba labda Bwana Rigathi Gachagua anamwekea masharti makuu wakati anaunda serikali yake ya kwamba anataka hiki na hiki kiende Mlima Kenya. Na sasa vile William Ruto ameanza kufanya kazi na kina Raila Odinga, wale wana ODM, imeonekana ya kwamba Bwana Rigathi Gachagua sasa yeye ameanza njia yake mpya, ameanza kutafuta njia yake mpya ya kisiasa. Na tumeona weekend hii wamekuwa pale Nairobi kwa kanisa la ACK la Kayole, na Bwana Rigathi Gachagua alifoka, hajawahi ongea namna hiyo, na akasema ya kwamba vitengo vya usalama vinatumiwa kuwahangaisha wandani wake.
Eneo la Kayole. Naam. Naam.
Alitaja kimbunge wa Embakasi Kaskazini Bwana Gakuya, akataja mbunge wa Embakasi ya Kati na akataja watu wengi, na akasema ya kwamba walihangaishwa, walipelekwa DCI na hata leo simu zao bado ziko kule.
Naam.
Na akasema ya kwamba wakati walikuwa wanaingia kwa hatamu za uongozi wa taifa yetu, walisema ya kwamba hawatatumia vitengo vya usalama kufanya siasa. Na akasema ya kwamba inasikitisha kwamba Rais William Ruto na serikali yake sasa wanatumia vitengo vile vya usalama kufanya hiyo.
Naam.
Na baada ya hapo Bwana Brand, Bwana Rigathi Gachagua aliondoka kwa ile kanisa na alifanya mkutano mkubwa sana pale hapo, na uliona alipokelewa kwa hali ya juu sana.
Alifanya mkutano hapo nje hapo Kayole.
Na mimi nilikwambia hapa wiki iliyopita kwamba haya mambo yenye Bwana Rigathi Gachagua anapitia, haya mambo yanaenda kumjenga kisiasa.
Kisiasa.
Na sasa hivi vile tunaongea hivi sasa, Mlima Kenya wako nyuma yake, na Bwana Ichung'wah anaweza jaribu kwa sababu unajua sasa Ichung'wah sasa yeye sasa ni ule kijana ya Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, lakini hatakuwa na ile nguvu ya kupigana Bwana Rigathi Gachagua, kwa sababu hata Bwana Ichung'wah peke yake ukiangalia kwa kaunti ya Kiambu amejaribu kupigana na huyu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, lakini bado Kimani Wamatangi amemuweza, hajawezana na hiyo.
Naam. Naam.
So jambo tu lenye mimi nasema ya kwamba sasa Rigathi Gachagua sasa ameonekana wazi ya kwamba ndoa yake na William Ruto yaendelea kwenda mrama. Na sasa tunatarajia kwamba ataendelea kutembea eneo la Mlima Kenya akiendelea kuambia wananchi wa Mlima Kenya kwamba yeye anafanyiwa njama hii na hii, na yeye mambo yale yote anajaribu kutengeneza nguvu zake za kisiasa kwa eneo la Mlima Kenya.
Umeweza kuguzia swala linalofungamana na DCI kuweza kuhangaisha baadhi ya viongozi humu nchini. Hayo matamshi yake naibu rais Rigathi Gachagua yanaenda kinyume na yale ambayo Rais William Ruto alisema, akisema kwamba vitengo vya DCI, vitengo zote za usalama ziko huru kutekeleza kazi jinsi ambavyo vinahitaji. Na umesema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anahisi kutengwa ndani ya serikali. Je, unadhani kwamba ikiwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema masuala ambayo ni kinyume na yale ambayo Rais William Ruto anasema, na naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutengwa, anajua ni nini kinaendelea ndani ya serikali?
Mi najua kwamba naibu wa rais anajua, na hata juzi tulikuwa na naibu wa rais na kiongozi wangu wa chama cha DAPK, tulikuwa mazishi kule Kimini, tukimzika aliyekuwa mkuu wa kitengo cha NACADA, na kiongozi wangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa aliambia naibu wa rais ya kwamba ujichunge sana, kuna ngamia imeingia kwa nyumba sasa na imesema imeingiza kichwa, sasa imesema inaingiza mwili na baadaye wewe utarushwa nje. Na naibu wa rais akajibu Mheshimiwa Eugene Wamalwa akamwambia kwamba mimi ni chuma ya zamani, hawa watu wameingia kwa serikali lakini hawataniweza.
Naam.
Na kwa matamshi ya naibu rais baada ya hapo sasa akaelekea kule Kayole, matamshi hayo yote yanaonyesha ya kwamba yeye mwenyewe anajua ya kwamba kuna njama ya kuhakikisha kwamba yeye hatakuwa naibu.
Kwa hivyo kama ni kujipanga, ameanza kujipanga.
Ameanza kujipanga, hataki kungoja 2027 kwa sababu ni kama ameshaona ya kwamba William Ruto ameanza kumweka kando mapema na ameanza kujipanga, na kuna uwezekano mkubwa ya kwamba yeye anaenda kuunda muungano na viongozi wengine wenye wako upinzani, kwa sababu hata jana kuna mmoja wa wabunge kutoka Murang'a mwanamke alisema, alimwambia kwamba atafute marafiki wengine, na alitaja Kalonzo Musyoka, akataja Eugene Wamalwa, akataja Wajackoyah, akawataja wale, akasema tafuta marafiki wale.
Naam. Akina Wajackoyah.
Na hiyo yamaanisha kwamba ukiona wanasiasa wanaongea namna hiyo, hiyo si jambo tu lenye linatokea hapo, ni jambo lenye wamekuwa wakilizungumzia na wakifikiria, na huenda kuna uwezekano ya kwamba kunaenda kuwa na muungano mpya Rigathi Gachagua na hao viongozi wengine wenye wako kwa upinzani.
Na tumalizie tukizungumzia hizi masuala ya kaunti, kumeweza kuwa na tetesi kwamba baadhi ya kaunti huenda zikaanza mgomo. Wafanyakazi wale wa kaunti wanatishia huenda wakaanza mgomo, wakisema kwamba kwa takriban miezi mitatu kufikia sasa hawajaweza kulipwa malimbikizi ya mishahara yao ya miezi mitatu, wakati ambapo serikali inasema kwamba inazipea kaunti pesa. Labda hizi pesa za kaunti zinaenda wapi, wakati ambapo wafanyakazi wanalia hawana mshahara na pia wakaazi wanalia waoni maendeleo?
Bwana Brand, juzi tumekuwa na mhasibu mkuu, the Auditor General wa Kenya, na alikuwa kule bunge la Senate na alikuwa anajibu maswali mengi sana kuhusu kaunti zetu, akisema ya kwamba counties ziko na kaunti zingine, zingine zimefungua akaunti gushi ziko kule nje, hazijulikani za nini. Na sisi hatujui, sisi kama wananchi wa Kenya hatujui kama Rais William Ruto anadanganya ama ni magavana wanadanganya, kwa sababu upande wa Rais William Ruto yeye anasema ya kwamba amewachilia pesa zote za kaunti, mgao ule wa kaunti umekuja, lakini upande huu magavana nao ukiwauliza wanasema hakuna pesa.
Naam. Wanasema hakuna pesa.
Sasa tutajua nani anasema ukweli. Ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba tumekuwa na migomo ya walimu, tumekuwa na wahudumu wa afya wakitishia kufanya migomo, kumekuwa na wafanyakazi wengine pia walikuwa wanatishia kufanya migomo, hata wale wafanyakazi wa vyuo vikuu. Na sasa tukifika pahali penye wafanyakazi wa serikali wenyewe, wafanyakazi wa kaunti wanataka kufanya migomo kwa sababu ya hiyo, hilo ni jambo la kusikitisha sana. Na sisi tunasema ya kwamba hilo jambo lisiendelee hivyo, na wafanyakazi wa kaunti wana haki kujitokeza, kwa sababu itakuwaje ya kwamba kaunti zingine zinalipa wafanyakazi mishahara na zingine hazilipi?
Naam.
Hiyo inamaanisha kwamba wale magavana wanafanya hivyo kimakusudi, na ni jambo lenye lazima tufuatilie, lazima human rights wale watu wanaharakati wafuatilie, lazima vile vitengo vyenye vinafanya uhasibu wa kaunti zifuatilie, tuhakikishe kwamba wafanyakazi wanapata haki yao.
Naam. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba katika kaunti kuna ufisadi.
Ufisadi uko mkubwa sana, hata ukiangalia zile shutuma zimetolewa, kwa mfano kaunti ya Bungoma Ile hafla yenye ilikuwa kule ya Madaraka Day, kuna kesi iko kotini.
Naam.
Na hata nasikia kwamba kuna watu wengi walifaa wapate malipo yao kutoka kwa ile shughuli yenye ilitendeka Madaraka Day, hadi leo ile kesi iko kotini, bado hizo pesa hazijatoka. Ukiangalia kaunti zingine pia zimekumbwa na hili janga la ufisadi. Sasa unapata kaunti imepelekwa kotini, akaunti za kaunti zimeshikwa, zimefungwa.
Naam.
Sasa baadaye ile shida yenye inapatikana ni kwamba wafanyikazi ndio wanapata shida baadaye, na mambo mengi ni ya kisiasa. Unaweza pata tena kaunti nyingine seneta anataka kuwa gavana, unaona, anataka hapa sasa anaanza kupiga vita gavana, na wanasema fahali wawili wakipigana nyasi ndio huumia.
Kwa hivyo ili kufanikisha ile anaanza kupiga vita gavana.
Sasa unapata ya kwamba sasa gavana naye anakuja kupata ya kwamba seneta anampeleka kotini, anapeleka vitu vingi kwa koti, akaunti inapatikana imesimama hivyo, na shughuli za kaunti hata kulipa wafanyikazi riziki yao inakuwa shida.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji wa runinga ya Magharibi, hao ndio nimekuwa nao katika mahojiano yetu siku hii ya leo ya Jumatatu. Endelea kutazama runinga ya Magharibi. Niite Branford Namuri.